Afande wetu afaya anaokoa. Afande wetu afaya. Wewe toka! Wewe toka!
Oya, toka hapo mwanangu, toka.
Wewe toka hapo!
Toka hapo mwanangu, tokeni masela.
Toka hapo! Anaungua fire. Afande, wamesema wanakuja, wako njiani. Watu wanaungua, watu wanaungua, ni ajali kubwa sana ya moto. Watu wanaungua. Watu wanaungua Msamvu.
Mchana wa tarehe 10 Agosti 2019, ujumbe mmoja ulianza kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali ya Morogoro. Lori la mafuta limepata ajali eneo la Msamvu. Mwanzoni wengi waliona kama ni ajali nyingine ya barabarani, lakini hakuna aliyekuwa tayari kwa picha ambazo zingefuata. Barabara ambayo dakika chache tu kabla ilikuwa ikipitiwa na magari na watu mbalimbali iligeuka kuwa eneo la moto mkubwa, moshi mzito na vilio. Watu waliokuwa wamefika eneo hilo kwa sababu tofauti walijikuta wakikabiliwa na tukio ambalo lingebadilisha maisha yao milele. Lakini nyuma ya moto ule kulikuwa na maswali mengi ambayo yameendelea kuulizwa kwa miaka mingi. Ni kwa nini watu walikuwa karibu na lori hilo? Nini hasa kilisababisha moto kuanza? Na kwa nini ajali moja ikageuka kuwa janga ambalo liligusa taifa zima? Naam, hii ndiyo simulizi ya tukio la Morogoro, siku ambayo lori moja la mafuta liliandika ukurasa mzito katika historia ya Tanzania. Mimi ni Joseph Isangura.
Asilimia 90 ya watu waliokuwa pale chini pale wote karibu wote wamekufa. Kwa waliokuwa mbele pale kwenye tenki wote hajabaki hata mmoja. Na kitendo cha kusema kwamba tunabeba tu mifupa na majivu. Lakini tumebeba maiti nyingi sana tangu asubuhi. Tumeshirikiana sana na jeshi letu la polisi, tumeshirikiana na jeshi letu la zimamoto ili
Ilikuwa ni asubuhi ya Jumamosi tarehe 10 mwezi Agosti 2019. Katika barabara za Morogoro, magari yaliendelea na safari zake kama kawaida. Miongoni mwa magari hayo lilikuwa ni lori la mafuta lililokuwa likisafirisha petroli. Kwa miaka mingi, malori ya mafuta yamekuwa sehemu muhimu ya maisha ya kila siku nchini. Yanabeba nishati inayotumika kuendesha uchumi. Lakini siku hiyo, moja ya safari hizo ilikatika ghafla. Katika eneo la Msamvu, lori hilo lilipata ajali na kupinduka. Baada ya kupinduka, mafuta yaliyokuwa yamebeba yalianza kumwagika. Katika hatua hiyo, hakuna aliyekuwa anajua kwamba ajali hiyo ingekuwa mwanzo wa janga kubwa.
Kama hivyo. Yaani kusema kweli bwana, ajali ni mbaya. Ajali ni mbaya na watu wamekufa ni tamaa.
Baada ya ajali kutokea, taarifa zilianza kusambaa. Watu walianza kufika eneo hilo. Baadhi walifika kwa nia ya kusaidia, lakini baadhi walifika kutazama kilichotokea. Lakini wengine walivutiwa na mafuta yaliyokuwa yakimwagika kutoka kwenye lori hilo. Kwa baadhi yao ilikuwa ni nafasi ya kupata mafuta, lakini kile ambacho wengi hawakukiona ni hatari iliyokuwa imejificha.
Wengine tulikuwa tunakutana nao huko wanakimbia, hawana pa kwenda. Yaani mtu anakimbia na moto wake, wengine wanakimbilia mtoni huko, wengine wanakimbilia barabarani huko, tunawazima na mchanga.
Mafuta yanapomwagika yanaweza kutoa mvuke ambao ukikutana na chanzo cha moto unaweza kusababisha mlipuko mkubwa. Dakika zilikuwa zikienda na eneo hilo lilizidi kuwa hatari. Lakini baada ya tukio hilo, moja maswali makubwa yaliyoulizwa lilikuwa moto ulianza vipi? Baadhi ya mashuhuda waliokuwa eneo la tukio walitoa maelezo yao. Walidai kuwa kulikuwa na mtu aliyekwenda kuchomoa betri ya lori hilo baada ya ajali, lakini kwa mujibu wa simulizi hizo, huenda cheche zilizotokana na kitendo hicho ziliweza kuwasha mvuke wa mafuta uliokuwa umeenea eneo hilo. Hata hivyo, taarifa hiyo haikuthibitishwa rasmi na mamlaka husika kama chanzo cha mwisho cha moto. Kilichojulikana ni kwamba baada ya muda mfupi moto ulianza, na mara tu ulipoanza hakuna kitu kilibaki kama awali. Moto ulilipuka kwa nguvu kubwa. Eneo lililokuwa limejaa watu likageuka kuwa eneo la taharuki. Watu walianza kukimbia, wengine walijaribu kuwaokoa waliokuwa karibu nao, wengine walitafuta njia ya kujinusuru. Lakini kwa wale waliokuwa karibu na lori hilo, Mungu wangu, muda ulikuwa ni mdogo sana. Joto kali na moto uliosambaa kwa kasi ulifanya eneo hilo kuwa hatari ndani ya muda mfupi. Picha za moto mkubwa zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii na Tanzania ikaanza kufahamu ukubwa kilichokuwa kimetokea Morogoro. Baada ya taarifa kufika katika mamlaka, Vikosi vya uokoaji vilianza kuelekea eneo la tukio. Jeshi la Polisi Tanzania lilifika kuhakikisha eneo linadhibitiwa na kuzuia watu wengine kukaribia. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji likaanza kazi ya kudhibiti moto huo. Wahudumu wa afya walikabiliwa na changamoto kubwa ya kupokea idadi kubwa ya majeruhi. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro ikawa kituo kikuu cha kupokea waathirika. Baadhi ya wagonjwa waliokuwa katika hali mbaya walihamishwa Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwa madaktari na wauguzi, ilikuwa ni vita dhidi ya muda. Kila dakika ilikuwa na maana kwao. Mamlaka zilithibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuanza uchunguzi wa mazingira yaliyosababisha mlipuko. Viongozi mbalimbali walitembelea eneo la tukio na hospitali kuona hali ya majeruhi, ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo, John Pombe Magufuli. Lakini ndani ya muda mfupi habari za Morogoro zilisambaa Tanzania nzima na nje ya mipaka. Vyombo vya habari vya ndani vilikuwa mstari wa mbele kutoa taarifa kuhusu tukio, hali ya majeruhi na hatua za uokoaji. Vyombo vya habari vya kimataifa pia viliripoti mlipuko huo, vikionyesha ukubwa wa janga na idadi ya watu walioathirika. Picha za moto mkubwa katika eneo la Msamvu zilisambaa duniani. Na kwa mara nyingine Tanzania ikaingia kwenye vichwa vya habari vya kimataifa kutokana na janga la kusikitisha. Hatimaye zaidi ya watu 100 walipoteza maisha, wengine wengi walijeruhiwa. Lilikuwa ni moja majanga makubwa zaidi ya moto yaliyowahi kutokea nchini Tanzania, na hii ni kumbukumbu ambayo Morogoro haitaisahau tena. Tarehe 10 Agosti 2019, siku ambayo dakika chache zilibadilisha maisha ya mamia ya watu, na siku ambayo Tanzania ilijifunza kwamba tahadhari katika sekunde moja inaweza kuokoa maisha mengi. Baada ya moto kuzimika, kilichobaki hakikuwa moshi pekee. Kilichobaki kilikuwa ni kumbukumbu, kumbukumbu ya watu waliopoteza maisha, lakini ni kumbukumbu ya familia zilizobaki na maumivu. Ni kumbukumbu ambayo Morogoro ililia pamoja na taifa zima. Na msimulizi wa makala haya, mimi ni Joseph Isangura.
Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Kutoa hukumu ni kitu kibaya, ni dhambi. Tuvumilie, hili lingeweza likampata mtu yoyote.
Pale ile chemba pale kuna chemba pale
Yani nyingi, yani kuna mifupa mingi sana.